Kwa majina naitwa Paulo John Mfungwa, ni mwenyekiti wa Vikaria Mafinga na ninatokea parokia Madibira. Kongamano hili vijana wangu wameweza kupata faida kadha wa kadha kutokana na mapokeo yao. Tumeweza kukusanya vijana 120 kutoka parokia tano ambapo ni Ibwanzi, Mdabulo, Mafinga, Sadani pamoja na Madibira. Faida kuu ambazo wamezipata ni pamoja vijana kubadilisha mawazo na vijana wenzao kutoka parokia zingine, lakini pia kutengeneza mahusiano ya karibu, lakini mwishowe ni kumjua Mungu na Yesu wa Ekaristi. Kwa kuwa ndani ya kongamano kulikuwa na mada ya kumtambua Yesu wa Ekaristi, lakini pia kulikuwa kuna mada ya haki jinai, ambapo kwa mujibu wa taratibu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kama kanisa au sisi kama jamii au sisi kama waumini wa Katoliki tunaendelea kuyaishi ya kimungu lakini pia na ya kijamii, kama kampeni ya Mheshimiwa Rais ya kututaka tuweze kutambua haki jinai. Kwa hiyo katika kongamano hili kulikuwepo na mada hiyo ya haki jinai pamoja Yesu wa Ekaristi na Yubilei Iringa ya kutimiza miaka 125 ya uinjilishaji.
Asante. Je, unadhani nani alikuhamasisha haswa au wazo la kuandaa kongamano hili ulilitoa wapi ukiwa kama mwenyekiti mkuu wa vikaria?
Kimsingi wazo la kuandaa kongamano au wazo la kuandaa kongamano ni katika ushirikishwaji wa viongozi wangu wa parokia zote tano kupitia mikutano yetu ambayo tumekuwa tukifanya kila robo ya mwaka, ambapo tunakutana kila baada ya miezi mitatu na tunaweza kufanya mikutano ya pamoja na viongozi wenzangu wa parokia zote tano. Hivyo tulikaa kwa pamoja, lengo kuimarisha utume wetu wa vijana ndani ya vikaria yetu, lakini ndanimo tutaimarishaje utume bila kuwa na mkusanyiko pamoja. Kwa hiyo nilipopeleka hoja ya kutaka kuwa na kongamano, basi viongozi wenzangu walilipokea na wakawa mabalozi kwenye parokia zingine na kwa waumini kwa ujumla wake wa parokia zote tano.
Je, unadhani kongamano hili lilikuwa ni tofauti na makongamano mengine?
Kimsingi kongamano hili limeweza kufaana kidogo kutokana na mapokeo ya maharia na baba paroko wetu wa parokia hii ya Sadani ambaye ni Simon Libonge ameweza kutupokea kwa aina yake. Kwa vijana kupitia maoni yao wanasema kongamano hili limekuwa limefaana tofauti na makongamano yaliyopita huko za siku za nyuma.
Asante, naamini kama kongamano limefana basi kuna kitu cha kitofauti ambacho vijana wameweza kukipata. Wewe unadhani kama kiongozi ni kitu gani hicho ambacho vijana wameweza kukipata?
Kitu ambacho cha pekee wamekipata vijana, kwanza ni kumjua Yesu wa Kristo, lakini pili kutafakari neno la Mungu. Tatu, vijana wamekutana, amemjua mtu wa Sadani, amemjua mtu wa Madibira, amemjua mtu wa Mdabulo, amemjua. Tunategemea mito mitakatifu itatokea ikiwa pamoja na sakramenti ya ndoa, kwa sababu lengo la kukutana vijana kuna mawili matatu, watabadilishana mawasiliano, mwisho wa siku ndoa itatangazwa kati ya mtu fulani na mtu fulani ambao walikuwepo kwenye kongamano.
Asante, neno lako la mwisho kwa watu wanaokutazama.
Neno langu la mwisho niombe kwa ujumla wake waumini kwa ujumla wa vikaria yangu ya Mafinga, halmashauri ya walei, makatekista, mapadre wote na dekano wetu ambaye ni Peter Choga, kwa namna moja nyingine basi watushike mikono katika kuhamasisha utume wa vijana ndani ya vikaria yangu ya Mafinga. Kwa hiyo tuwe pamoja na sisi kama vijana tunaahidi kutumika pale watakapotuhitaji na hata wasipotuhitaji tutatumika katika kanisa Katoliki popote na ndani ya jimbo Katoliki la Iringa.
Asante, nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana na utume mwema.
Sawa. Ukiwa kama katibu ambaye ndiye mtekelezaji mkuu wa vikaria hii ya Mafinga, katika uandaji wa kongamano hili nadhani kuna changamoto mbalimbali ambazo umeweza kupitia. Wewe ni changamoto zipi ambazo umeweza kukumbana nazo wakati wa uandaji wa kongamano hili?
Asante sana. Kwa jina naitwa Hezloni Charles Mahanga, ni katibu wa vikaria hii ya Mafinga, lakini pia ni mwenyekiti wa parokia ya Mdabulo. Changamoto ambazo tunakumbana nazo katika utekelezaji wa kongamano letu ni pamoja na mwitiko wa vijana. Vijana kutoka maparokiani Wamefika sio kwa idadi ile ambayo tulikuwa tunatarajia watafika. Kila parokia angalau tulitarajia tutafika vijana kutoka kuanzia 50 na kuendelea, lakini kumbe imekuwa ni kinyume chake. Hivyo basi imeleta changamoto ya kuwa sio wengi kama vile tulivyokuwa tunatarajia. Hiyo ndio changamoto ambayo tumekumbana nao ya kuwa na uchache wa vijana.
Asante. Lakini ukiwa mwandaji mkuu, nadhani kwa changamoto ambayo umekumbana nayo, umechukua taratibu zipi ambazo utazichukua ili kuja kuandaa kitu kingine kama hiki basi kiweze kulitatua hili tatizo ambalo umekumbana nalo?
Asante. Changamoto hii nadhani kwa temu ijayo nimeichukua moja, ushirikishwaji. Nitaanza kwa kuwashirikisha viongozi kutoka kigango kimoja mpaka kingine, na baadaye tutakuja parokia na mwishoni tutakuja kwa vikaria yote. Nikiwa namaanisha tutaanza kwanza kushirikisha pia uongozi wa halmashauri walei vigango vyote na parokia zote, ili wale waweze kuwa chachu wa kuhamasisha vijana wote watoke wajitokeze kwa wingi kuja kwenye kongamano letu.
Asante. Katika jamii zetu kumekuwa kuna wimbi kubwa la vijana kuto kuhudhuria makongamano kama haya. Je, na kwako imeweza kujitokeza pia?
Ndiyo inajitokeza.
Asante. Kama imejitokeza, unadhani sababu haswa ni zipi?
Sababu mojawapo kwa vijana imekuwa ni uchumi. Vijana wengi sababu ya uchumi imekuwa ni tatizo la kufika kwenye makongamano yetu, hususan ambao vijana wanatoka parokia moja kwenda nyingine. Ile hali ya kuwa jiografia yetu haijakaa kimpangilio mzuri, kwa sababu kijana mmoja kwa mfano anatoka Ibwanza na kuja Sadani ambapo kongamano lipo, inamgharimu kiasi pengine karibia 30,000 na kuendelea. Kwa ile kwake inakuwa ni changamoto ya kufika kama hana kipato kile ambacho kinakuwa kizuri kwake. Lakini pia vijana wenyewe ule mwitiko wa kujitambua yeye ni nani katika kijana. Kwa hiyo imekuwa kidogo inachangia uelewa wake ni nini anachotakiwa kufanya kama kijana.
Asante. Je, unawaasa nini sasa vijana kwa changamoto kama hizo ambazo umezitaja na ambavyo wanakuwa hawahudhurii kwenye makongamano kama haya ambayo yanakuwa yana faida chanya kwao sana?
Asante. Na waasa vijana waweze kujitambua na watambue nini maana ya makongamano, kwa sababu kongamano linatufundisha mambo mengi. Zile mada tunazopewa, tunazofundishwa, tunapata elimu moja au nyingine, na pia inatukutanisha kati ya sisi vijana kwa vijana na jamii nyingine inayotuzunguka. Kwa hiyo tunawasihi waweze kujitokeza kwa wingi kama makongamano yanayofuatia. Tunatarajia kuwa na kongamano mwakani parokia ya Madibila. Kwa hiyo kwa jinsi tunavyoona tutahamasishana sana na kwa tupo wengi.
Asante. Neno la mwisho kwa vijana wako ambao wamehudhuria kongamano hili.
Neno langu la mwisho kwa vijana wote nawasema nawashukuru sana kupitia viongozi wao wa parokia, vigango na hasa viongozi wa halmashauri ya walei parokia zote, pia mababa maparoko, dekano wetu ambaye amekuwa chachu kuhamasisha hili. Kwa shukrani hizi ziwafikie wote waliofanikisha zoezi hili. Lakini shukrani sana kwa washiriki wote, wamekuwa wasikivu, wamekuwa watulivu. Hii imekuwa ni njema kwetu, imeturahisishia sisi viongozi kuwa karibu nao.
Asante sana, nikutakie kazi njema na siku njema pia.
Nakushukuru sana.